Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Wakati mwingine tena, karibu hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV, na kikubwa kwenye Sport Info, zile update za kutoka katika mitandao ya kijamii ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na tumeona vile ambavyo draw ya CAF imechezeshwa na wapinzani wamepatikana vilabu vya hapa nyumbani, nikimaanisha kwa upande wa Young Africans ambao wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na upande wa Simba Sports Club ambao wanashiriki kule kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kikubwa, kila mmoja akitaka kuona, kufahamu vipi wanaweza kuchanga karata zao vizuri sana kwa vilabu vya hapa nyumbani na kuwakilisha vizuri sana taifa. Tukiona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa motisha ya goli la mama kwa vilabu vya hapa nyumbani pale ambapo vinavyofanya vizuri katika mechi hizo zikipata ushindi. Lakini pia Watanzania tunapaswa kuunga mkono vilabu vyetu ili kuweza kusogeza soka letu mbele. Msimu huu ni wa kwetu, vilabu vikiwa vyote vinaenda katika hatua ya makundi kama msimu uliopita. Lakini tukiangalia msimu uliopita wote wakiwa katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini msimu huu Simba Sports Club yeye akiwepo katika mashindano ya shirikisho, Young Africans yupo ligi ya mabingwa. Na kwa upande wa Simba Sports Club wao wakiwa group A kule kombe la shirikisho msimu huu 2024-25, wakiwa na baadhi ya vilabu wao wakiwa wanaongoza kundi kama CS Sfaxien wakiwa na CS Constantine na FC Bravos. Lakini kwa upande wa Young Africans ambao wamenifanya ni washe mic nikuletee hii habari, wao wanaongozwa kwenye kundi na TP Mazembe, wa pili ni wao Young Africans kutoka Tanzania, watatu ni Al Hilal, wa nne ni MC Alger. Sasa kundi la Young Africans wao kwa upande wao linazungumziwa ni kundi la kisasi, kwa sababu TP Mazembe nao wanataka kulipa kisasi, lakini TP Mazembe ana mafanikio katika CAF Champions League tunafahamu, lakini yeye ndio bingwa pale DRC Congo. Lakini TP Mazembe alishafungwa na Young Africans katika mashindano ya kombe la shirikisho msimu ambao Young Africans alifika mpaka hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho. Ikija pia Young Africans anatakiwa kulipa kisasi kwa Al Hilal, alimtoa katika hatua za mwanzoni kabisa msimu ambapo hapo wakina Fiston Kalala Mayele, ambapo tunakumbuka Young Africans walitoka pale nchini Sudan, walitoa na Al Hilal. MC Alger wao washai kuwafunga Yanga miaka ya nyuma sana huko kutokea Algeria. Ni kundi ambalo kwa Young Africans wanatakiwa pia kufanya vizuri kwa ajili ya kuheshimisha taifa. Sasa story ni mchambuzi Hans Rafael, yeye bwana ameona hapa kuna klabu ambayo inatakiwa itoe pointi 6 kwa Young Africans na si wengine ni wenyeji wetu kutokea hapa hapa Afrika Mashariki na Kati, ni TP Mazembe. Hans Rafael anasema TP Mazembe wanatakiwa kutoa alama 6 kwa Young Africans, au Young Africans wanatakiwa kupata alama 6 kwa TP Mazembe. Hans Rafael kwa nini anasema hiko, na nitakusomea hapa kile ambacho ameandika kupitia Instagram page yake. Point ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina ni moja tu, JR Mtita TV, itakuwa ni vizuri sana. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anasema ni kweli TP Mazembe ni timu kubwa sana, wameshinda hili kombe mara 5, wametoa ubingwa wa Kongo mara 20, ila Yanga wanatakiwa kuvuna pointi 6 dhidi yao. Kwa nini Yanga wanatakiwa kuvuna pointi 6 dhidi ya TP Mazembe? Akiwa anauliza swali then akiwa anajibu kwamba msimu uliopita TP Mazembe walikuwa na timu nzuri sana, walifanikiwa kufika hatua nusu fainali, ila baada ya hapo mambo yamebadilika. Ukitazama kikosi cha msimu uliopita, TP Mazembe wamepoteza wachezaji wao watano bora. Kwanza kabisa wamempoteza Philippe Kinzumbi. Kinzumbi amekwenda Club Africain, lakini mwingine ambaye amempoteza ni Glody Likonza, amekwenda USM Alger Algeria. Watatu ni Kelvin Mondeko, amekwenda USM Alger ya Algeria. Wa nne ni Agustine Oladapo, amekwenda ES Setif. Watano ambaye amempoteza TP Mazembe, Joel Bea, amekwenda FAR Rabat. Hao ndio wachezaji ambao TP Mazembe muhimu wamewapoteza msimu huu wapo, tofauti na msimu uliopita walikuwepo, walishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na TP Mazembe wakaifikisha hatua ya nusu fainali. Kwa Hans Rafael anasema wakati huo TP Mazembe wamefungiwa kufanya usajili kwa madirisha matatu tofauti, yani wakati huo ambapo TP Mazembe wamepoteza wachezaji, wamefungiwa kufanya usajili kwa madirisha matatu tofauti. Yanga wanatakiwa kulala na TP Mazembe uso kwa uso. Akiwa anasisitiza Hans Rafael kwamba alama 6 Young Africans wanazichukua hapo. Niambie kwa hiki ambacho amekiandika Hans Rafael, unaiona Young Africans kwenda kuchukua alama 6 kwa TP Mazembe kutokana na msimu huu kubadilika, wakikosa wachezaji muhimu, wakimkosa Philippe Kinzumbi, wakimkosa Gladi Likonza, wakimkosa Kelvin Mondeko, wakimkosa Agustini Oladapo na pia Joel Bea ambao msimu uliopita walikuwepo. TP Mazembe pia ikiwa ina adhabu ya kufungiwa usajili madirisha matatu tofauti. Unaiona hiyo nafasi kwa Young Africans kwenda kuchukua alama 6 kwenye kundi lake, na pia hata wengine wakisema Young Africans wanaitabiria makubwa kumaliza katika kundi wakiwa nafasi ya kwanza. Hebu maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina ni moja tu, JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ya kifahari yenye hadhi kwa ajili yako inayopatikana pale mkoa wa Dodoma, Kisasa, mtaa nyumba 300, ambapo leo hii unaweza kupata accommodation nzuri kabisa, press conference wakiwa na kumbi mbalimbali kwa ajili ya mikutano, lakini pia kwa ajili ya sherehe mbalimbali, kwa ajili ya vikao. Wana restaurant nzuri na chakula kizuri kabisa, vyakula vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika vyote vikiwa vinapatikana, yani international food na African food. Na kikubwa pia wana baa nzuri kabisa ambapo unaweza kupata vinywaji mbalimbali kama cocktail, mocktail, hard drink, soft drink, zote zikiwa zinapatikana, lakini pia mandhari nzuri na TV za kisasa kubwa kabisa zikiwepo kwa ajili ya kuweza kuangalia mechi mbalimbali ambazo zinaendelea, lakini pia vipindi mbalimbali, mambo mazuri yakiwa yanapatikana. Wana swimming pool kubwa ya kisasa kwa ajili ya kuogelea, na weekend kunakuwa na pool party, lakini pia DJs mbalimbali wakiwa wanapiga mziki mzuri kabisa. Wana mandhari nzuri Brand Hotel, bustani nzuri kwa ajili ya kupumzika, lakini pia kwa ajili ya kupigia picha. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel_ kwa ajili ya kujionea mambo mazuri. Unapofika Dodoma hivi sasa, sehemu ni moja tu, Brand Hotel Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Brand Hotel hawa bwana, ukifika pale ni kama mgeni, lakini utaishi kama mfalme na pia utaishi kama nyumbani kwako, kwa sababu wana wahudumu ambao wanaijua kazi yao, wana kazi ambayo wameizoea vizuri, lakini wanafanya kwa ufanisi mkubwa kabisa. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya Sports Info, lakini pia exclusive interview na wachambuzi na watu mashuhuri kwenye soka letu la hapa nyumbani Tanzania.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.